Na mtu amesema nimeanza kazi hii kwa kufukua makaburi, na mimi nasema leo ninafukua moja, na ninaanza kufukua hilo moja kwa maelezo yaliyotolewa na wabunge wetu hawa hawa wa upinzani kwenye bunge lililopita. Walisema ndugu Lazaro Nyalandu kazi yake ni kustarehe kwenye mahoteli ya kitalii, kazi yake ni kutembea nchi za mbali huko Marekani wapi na warembo. Wakasema alitembea, alienda Marekani na Auntie Ezekiel. Wakasema ndugu Lazaro Nyalandu anatumia helikopta za wawekezaji kwa shughuli zake binafsi za kisiasa. Na ndugu Nassari alisema kwamba kama Dr. Slaa angeshinda urais mwaka 2015 na akampa yeye uwaziri wa mambo ya ndani kwa siku moja tu, angeanza kwa kushughulika na mawaziri wa hovyo kama Lazaro Nyalandu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ninaeleza kwamba kwa nini ndugu Nassari alikuwa sahihi. Wakati ndugu Nyalandu akivinjari kwenye hoteli ya Serena ambapo alikuwa akifanyia kazi zake za waziri wa maliasili na utalii kwenye hoteli ile, na akapewa chumba akawa anaishi pale kwa muda wote ule, mezani kwake kulikuwa kuna GN, yani tamko la serikali kuhusiana na kitu kinachoitwa concession fees kwenye mahoteli ambayo yako ndani ya mbuga ya Serengeti.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu utaratibu. Utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Utaratibu. Hoja iliyopo mezani kwako ni kujadili mpango wa maendeleo uliowasilishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri hajibu hoja. Tunajadili swala kubwa na swala nyeti hapa.
Mheshimiwa Bobali, unaye kanuni hapo? Sasa nenda kasome kanuni ya 68(10). Mheshimiwa Waziri, endelea kwenye hoja yako.
Mheshimiwa Bobali, mimi mzoefu ndani, wewe unadhani mimi najibu hoja? Mimi sijibu hoja, mimi nachangia. Mwenye hoja yuko pale.
Uzoefu maana yake nini?
Mwe mnajifunza. Nishasema mimi huwa sichezewi chezewi
Wewe unamtisha nani wewe bwana?
kwa sababu najua kanuni. Ndugu Nyalandu alikosesha serikali mapato ya takriban bilioni 32. Alikosesha serikali mapato ya takriban bilioni 32. Hilo ni moja. Na ni jambo ambalo watu wa mahoteli walipinga, na baada ya watu wa mahoteli kupinga, serikali ikashtakiwa mahakamani, serikali ikapata ushindi mahakamani. Kwa hivyo waziri alikuwa hana lolote lile la kuamua, kwa sababu kuna amri ya mahakama kwamba serikali iko sahihi na ichaji concession fees, lakini waziri yule hakusaini kwa miaka miwili mpaka anatoka madarakani. Mimi ukiniambia nafukua makaburi, mniache tu niendelee kufukua, lazima nifukue, kwa sababu bila kuweka mambo sawa, bila kujua kwa nini Nyalandu hakusaini, bila kujua Nyalandu alikuwa anashirikiana na kina nani, na je aliokuwa anashirikiana nao wapo ama wameondoka, huwezi kufanya kazi yako vizuri. Na ndio maana hata mawaziri watakaowekwa pale wataendelea kutolewa, wataendelea kukalia kuti kavu tu. Sasa mimi siko tayari kukalia kuti kavu. Napenda kuzungumzia mahusiano ya kutatanisha aliyokuwa nayo waziri wa maliasili na utalii ndugu Nyalandu na wawekezaji wa taasisi maarufu inajulikana kama Friedkin Family Foundation. Ni bilionea kutoka nchi ya Marekani, ambayo ilikuwa ina makampuni yanayofanya kazi mbalimbali za utalii hapa na bado yapo mpaka sasa. Moja inaitwa Mwiba Holdings, nyingine inaitwa Wingate Windrose na nyingine inaitwa Tanzania Game Trackers Safaris. Kampuni zote hizi, kampuni ya TGTS ilipewa vitalu zaidi ya vitano ambavyo ingepaswa kupewa kwa mujibu wa sheria. Kampuni ya Mwiba Holdings ina tuhuma za ujangili kwamba kampuni inawinda, inafanya kazi za utalii, lakini imekamatwa na nyara za serikali. Na hizi kampuni zote zinamilikiwa na mtu mmoja anaitwa Tom Friedkin ambaye ni rafiki wa ndugu Nyalandu. Na waziri huyu kama nilivyosema huko nyuma alikuwa akifanya kampeni za urais. Kipindi kile tulijaribu na sisi kuomba ridhaa ya chama kugombea urais. Alikuwa akifanya kampeni zake akizunguka na helikopta Ambayo inamilikiwa na kampuni ya huyu ndugu Tom Friedkin.